J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Hii nimekwambia hili kombe alikuwa anagombania timu ngapi? Timu ngapi ilikuwa anagombania kombe? Toka ligi inaanza kulikuwa na timu zaidi ya 17. Hakuna timu ambayo ilikuwa na pointi. Tumeanza kuhesabu kwa kucheza michezo, mchezo wa kwanza unachukua pointi 3 unaifumbata. Wa pili hivyo hivyo. Hata hao pia walikuwa wanahitaji kupata pointi kama tunazopata sisi, ila kutokana wamesajili wachezaji hivi kweli kabisa kwa akili timamu. Unajua kwa akili ya mpira tuzungumzie, tuseme akili timamu sababu akili kila mtu anazo. Kwa akili ya mpira unamwacha mchezaji mwenye goli 8 unaenda kumchukua bahati nasibu. Mtu ana goli 8 mpaka sasa hivi kwenye kikosi chao hamna mtu ambaye amempita goli. Unaenda kumchukua mchezaji bahati nasibu.
Maanisha nani ni bahati nasibu?
Tuishie hapo. Baleke ametoka na goli 8. Kuna mchezaji mwingine ambaye amemvuka Baleke? Yupo? Yupo? Yeah, akili ya mpira sio lazima tuende darasani. Ndio maana sasa hivi Yanga Afrika tunatoa elimu, waje kupata elimu pale makao makuu. Umeona? Pamba mmeona wamepanda ligi, wamekuja pale kupata elimu. Haitoshi Pamba, mpaka TP Mazembe, Hengle Bay, kunguru mweusi amekuja Jangwani kuja kupata elimu ya mpira. Wewe, hii Yanga inayokuja hii. Huyo Azizi ujue bado ujue. Huyo Azizi mnamzungumzia nyinyi, mnamuimba sijui mkataba hana, sijui mkataba umeisha, ujue bado huyu. Mimi nawahakikishia huyu bado. Yaani mechi ya 5 tu msimu unaokuja tayari ana goli 20. Nawaambia hivyo. Yaani mechi 5 tayari ana goli 20. Kutokana na watu ambao watakaoletwa pale. Sikwambii. Yaani sikwambii, nakwambia hiyo mechi ya 3 tu tayari sisi mabingwa.
Kinzumbi.
Unajua target ya uongozi sasa hivi, sawa, kuchukua ligi ya nyumbani pia kuna heshima yake, lakini ni focus yetu sisi kupambana kimataifa, kufanya vizuri kimataifa ili mradi tuendelee kukua, tuendelee kuzungumziwa Afrika. Ushanielewa? Kwa sababu hata ukiangalia hizo nchi ambazo zimeendelea au wao wa halali hawa focus sana kwenye ligi kuu ya kwao, japo kwamba wanachukua kama ile kufurahisha tu mashabiki, lakini focus ni ile kwamba kwenda kuchukua ligi makombe makubwa makubwa, na sisi ndio target yetu hivyo hivyo. Sisi sasa hivi hatusajili kwa sababu ya kumfunga Simba, kitu ndo ambacho tunashindana na wao. Yaani Yanga sasa hivi wanafanya usajili sio kumfunga Simba, tushatoka huko, ila wao wanachukua wanafanya usajili kutaka kumfunga Yanga. Tumeshacheza na mechi sijui 115, nimemfunga mara 42, tumetoa sare sijui 38, amenifunga mara 29. Kuna story gani tena mimi za kusema kuendelea kumfunga yeye? Nimemfunga magoli milioni ngapi sijui huko, hayahesabiki. Yaani mimi tena nikae tena nisajili, mimi nasajili nataka nimfunge Simba. Shatoka huko sisi. Tuna focus kwenye mashindano makubwa. Ushaelewa? Yaani engineer sasa hivi jicho lake kuangalia mashindano makubwa. Na kweli hata wale kule walimuona kwamba huyu mtu mbona kama ana kitu, wakamchukua. Ndio bosi wa vilabu vya Afrika, bosi yeye. Mwenyekiti.
Zungumzia sasa paredi la ubingwa bwana. Leo tumepewa habari njema na Ally Kamwe akisema kwamba paredi la ubingwa bwana, kombe litatembezwa na helikopta, na hawa NBC sasa wametia mzigo, wanashirikiana na Young Africans.
Yeah, NBC.
Wananchi mmeambiwa mwai mapema Benjamin Mkapa lisije kombe likaibiwa.
Swala la kwa hilo mimi hapana shaka, mimi nakaa Temeke natembea kwa miguu. Nitawahi panajua ndugu zetu madunduka sasa hivi wanaiba. Watakuja kuiba lile kombe lile. Msimu wa 3 sasa hivi kombe lile jipya tumelifumbata. Tunachukua, tena tuna hawa NBC tunawatia shoti. Msimu ujao watengeneze kombe lingine hawa NBC. Umeona nimewavaa hawa hapa. Na walishatangaza toka mwanzo kwamba timu itakayochukua ubingwa watawaandalia sherehe. Sio kwamba walipanga kuwaandalia Yanga sherehe. Wao waliandaa sherehe kwa mbingwa atakichukua kombe. Kwa mabingwa ndio sisi, wametuandalia sherehe. Sasa achana walotuandalia wao. Balaa linalotoka makao makuu hilo. Yaani lile kombe kwanza litakaposhuka pale tarehe 25, yani sijui hata ni DCA vipi. Kombe litaka kuzunguka Tanzania mzima jamani. Tunataka kuwafundisha namna ya kushangilia ubingwa. Sio kombe umelichukua umelipakia kwenye kenta kama miogo. Hajapakia kombe kwenye kenta kaenda nalo wapi sijui. Kwenye kenta ili lina kutu kenta. Au tu Google. Simba alipakia kombe kwenye kenta. Kenta ili hata IC halina. Sasa sisi tunataka kuwafundisha namna. Alafu gari ya sasa hivi unajua inatoka wapi? Ya kuja kubeba kombe.
Wapi?
Tali hiyo. Kombe kwanza linazunguka huu helicopter likifika pale Msimbazi linaganda. Alafu kombe linaning'inia hivi. Yaani pale Msimbazi linaganda.
Yaani helikopta unajua inaganda lisali zima. Inaganda pale. Kombe linaning'inia. Yaani ile kombe litakwenda kuning'inia kama wanavyoning'inia wale wajuba wale. Ushaonaga kwenye zile sikukuu za serikali zile za sijui nani majeshi mara wamening'inia mara ndio kombe linaenda kuning'inia vile. Ili wapige nalo picha kombe jipya. Walikuwa wamechukua makombe yale na kutu. Kwa hiyo sisi tunachukua kombe la NBC waje kupiga nalo picha, tunaenda kuganda pale Msimbazi pale siku mzima. Paka mafuta yaishe helikopta. Tunamuita wewe Ahmed Ally, njoo. Unajua kombe la NBC ndio hili hapa, njoo piga nalo picha. Wewe Jobe, maisha yako yote hujawahi kushika kombe, njoo. Hili hapa, piga nalo picha. Ushaelewa? Haya, wewe baba Kaila sijui baba Kasali sijui, haya njoo njoo njoo. Piga nalo picha. Haya wewe logo makusaini nani la Kledi, njoo. Umeliona li? Haya piga nalo picha. Utaenda nyumbani utadisia nini? Kwa lazima tukagande pale. Wao wanazungumzia swala la mikataba Aziz Ki, mbona yule amegoma? Hawamzungumzii.
Iko kitu umesikia, iko kitu wale Yanga na wanasema kwamba Simba wanasema huo ndio ushamba wenyewe, mbona hawajawahi kupita kwenu?
Hawawezi kupita kule kwa sababu wao kwanza ujue klabu yenye makao makuu Tanzania hii ni Yanga. Ushanielewa? Klabu ambayo ina makao makuu. Tunaonaga ndugu zangu pale mkijaga pale JL Mtita mnajiachia pale, kuna holo kubwa hilo. Mshawahi kufanya vitu kama hivyo kwenye Simba? Simba ipo, wana holo la mkutano Simba. Simba pale wanauza kahawa, watu wanauza sumu za panya 1200, mitumba 7700 sijui. Kuna makao makuu pale. Makao makuu inatakiwa ishughulike klabu, yani issue za klabu tu. Ushanielewa? Leo ukienda hata klabu nani makao makuu ya Man City, huwezi kuta upande huu wanauza makava ya simu, upande huu wanauza mtumba, upande huu wanauza mataulo, wapi na wapi. Klabu ikishakuwa na makao makuu zinashughulika issue za klabu peke yake. Ukifika pale reception unakutana na makombe ya Yanga yamejipanga. Ukiingia kwa kushoto unakutana na bonge la holu. Rais ndo anahutubia pale. Ukienda mbele kuna yani ofisi zote hapa sekretari. Kwanza ukienda pale kichwa kichwa tu hatari kama umuoni. Sasa wewe ukienda pale moja kwa moja ukifungua mlango unakutana na Ahmed Ally, hata ofisi hana. Mjue kutofautisha kati ya makao makuu na kigenge tu, yani watu wamekusanyana tu. Si tunaona kuna pesa unafanyaga gereji. Mbona vitu vipo? Mimi nakuhakikishia kama makao makuu angekuwa nayo Simba, Simba angekuwa na makao makuu kama ile ya Yanga, ndugu yangu tusingepumua. Yule Ahmed Ally anavyojua kukela. Sisi unajua tuna makao makuu. Kwanza place zile mko mnafanyia kule juu. Juu kule ndio mnafanyia. Alafu angeambia nyinyi kameramani, haya we Tony kaa chini. Yeye anakaa juu, nyinyi mnashika mic. Sikuonyesha, lakini kwa sababu hawana jengo. Cheni, au wewe ushakuona jengo la Simba? Wewe ushakuona jengo la Simba, yani makao makuu ya Simba ushakuiona? Wale si wanauza makava na protector wa machinga. Wamemkatia kidogo ile vunja bei kwa sababu anatoa toa hela ugali, wakamwambia wewe kaa kwa hapa. Huku wauzia makava mitumba 1200 masabufu atakaa chini. Makao makuu ndugu yangu. Mfano unajua tusiende mbali. Hii ni jela Mtita. Hapa shughuli za hapo umeziona? Hizi shughuli zinazofanyika hapa ni za Mtita tupu. Kuna upande wa media mmekuja hapa, kuna upande kule ndugu yangu nani Mtwara Finest. Saidi na Mpeja hatari. Yaani lazima kujitenge kule safi, ushaelewa? Ndio maana makao makuu, ndio maana ya ofisi. Ushaelewa? Kwa hiyo Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati, jengo wenye jengo ambalo linajulikana kwamba makao makuu ni Yanga tu. Kwa sababu hawa unaambiwa hata kodi ukifuatia Asante Kotoko wenyewe hawajawahi kuwa na jengo kama la Yanga. Zamani walivyokuja kucheza mechi ya kirafiki na Yanga, wakashangaa. Kumbe hii klabu ya Yanga ina jengo kubwa kama hili. Kwa hiyo tukawa challenge, ndio wao wakaenda kujenga jengo la kufanana. Jengo la Asante Kotoko hujui linafanana na Yanga. Kama ulikuwa hujui mimi nakupa hii. Kama ulikuwa hujui nakupa hii. Asante Kotoko jengo lao linafanana na Yanga kwa sababu gani? Walivyokuja Tanzania kuja kucheza mechi ya kirafiki na Yanga, wakaja kushangaa kwamba Yanga wana jengo kubwa vile, vyumba zaidi ya 30. Umeona? Kwa hiyo na wao wakachukua ile ramani wakaenda kujenga kule. Ushaelewa? Kwa hiyo wao ndio sisi tumewainspire sisi kwenye maisha ya mpira. Hii iko hivyo, kwani hatujui? Ndio iko hivyo. Hawajawahi kumiliki jengo Asante Kotoko ile walivyokuja Tanzania. Lile pale lile. Karume katukufanyia mpango pale kaunda. Yaani jamani, tukaanza kuizungumzia Yanga, taka tukae hapa tuletewe na ugali. Tuanze kuizungumzia Yanga, tukae chini hapa na mkeka. Zamani sisi kule tulikuwa tunahadisiwa zile hadithi sungula na fisi, unaitwa mkeka pale, unaitwa na moto, tunakaa tunaanza kuhadisia mpaka saa 8 za usiku. Yaani Yanga tuanza kuizungumzia sasa hivi hapa mpaka kesho. Mpaka kesho tunakaa hapa tunazungumzia Yanga. Hii Yanga hii unaona wewe. Unajua ukiwa katikati ya msitu, huwezi kujua ukubwa wa msitu. Ndio jinsi ambavyo watu wengi wanavyoichukulia Yanga.
Yaani Yanga tunaichukulia simple. Kuna mfano mdogo mdogo niliwahi kutolea. Kipindi sisi tunaenda kucheza na Blaze Daddy. Sijui kama ni Blaze Daddy au ni nani. Yaani tulikuwa kila mtu anayekuja hapa tunampiga za kutosha. Matokeo yetu sisi yalikuwa tunafunga goli nyingi nyingi. Ila ndo kama ile Yanga ndo ingekuwa Blaze Daddy, alafu Blaze Daddy ingekuwa yani ule mfano wake. Bwana hiyo timu hiyo imemfunga Kolo goli 7. Bwana hiyo timu hiyo imewafunga Viwete sijui wa KMC goli 8. Yaani ule ukubwa ule tungechukulia kwamba kwanza tungekuwa tunaingia sisi tunatetemeka. Ushaona? Ila kwa sababu tupo kwenye msitu hatujui mkubwa wa msitu. Ila ukishatoka pembeni ndo unajua mkubwa wa msitu. Kumbe mimi ndo nilikuwa niko pale, ndo jinsi ilivyokuwa Yanga. Yanga ni kubwa mzee kuliko ambavyo tunafikiria. Yanga imepigana kwenye nani huku kupata uhuru. Ushaelewa? Hii hawa si wakimbizi. Hawa wamevamia tu. She, wametoka kwetu upande huu.
Ongea na mashabiki wenzako wa Young Africans, unawaambia nini kuelekea siku hiyo?
Kuelekea paredi. Paredi wajiandae mapema tu, waje na mabakuli yao, supu ipo, ng'ombe 10. Wasiala nini? Unapigisha kwata tu mashabiki hata hujawahi kununua hata biskuti. Waje, supu ipo, supu ipo. Hatutani Yanga, supu ipo. Ipo. Hawa acha waendelee kugombania huko vijola, wachaniane vijola nafasi ya 7 sijui ya 8, supu kwa sababu hiyo siku kwanza, uzuri wa hiyo siku ukitaka kujua kwamba uwezi kufanya, ujue kuna kazi huwezi kuzifanya bila kama ukiwa na njaa. Angalia hiyo mechi watu watajaa wapi. Tarehe 25 wote tunacheza siku moja. Kipindi Shentembo anapiga hapa na Mbagala, wale watakuwa kina Ahmed Ally peke yao, mimi nakwambia pale Chamazi watakuwa peke yao. Kwa sababu watu wengi watakuja kule, watakuja Taifa, na sisi tumeomba vile kwa makusudi. Yaani sisi tumeomba uwanja Taifa kwa makusudi. Ushaelewa? Kwa sababu hatuwezi kwenda ule uwanja wa Chamazi, ule uwanja wa Chamazi beseni, helikopta hawezi kuganda juu. Ushaelewa? Hakuna sehemu watu kunywa supu. Tunataka watu wanywe supu. Ng'ombe 10 sio masiala she. Ng'ombe 10. Ng'ombe 10 unaweza kulisha kijijini. Yaani kama wewe kijijini ukotoka kula hata ng'ombe watatu ammalizi. Kijijini kwenu ng'ombe watatu ammalizi. Ng'ombe 10 tuna uwezo wa kulisha Dar es Salaam mzima. Ng'ombe 10. Unajua ng'ombe mmoja anatoa kilo ngapi? Twende kwa wastani. Ngoja tupige hesabu. Calculator ipo. Ng'ombe mmoja na wastani wa kilo ngapi? Wastani 100 kuendelea. Ushanielewa? Kwenye familia zetu za kawaida, familia za kawaida tunanunua kilo moja na familia inakula nyama na mpaka inabaki ya kesho kula na kipolo. Ushanielewa? Kilo hiyo kilo moja inaweza kuhudumia watu watano. Sisi tumeona kwa mama ntilie hamna nyumbani anunua nyama kilo 5 7. Ushanielewa? 1 2. Lakini anahudumia chakula, unaambiwa beseni zima na watu wanaridhika. Ng'ombe 10 shehe. Hiyo siku mimi lazima niende na kapu la kwenda kubebea nyama. Ng'ombe 10 soma siala she, michapati iko pale. Alafu ukiachana na hivyo, Yanga pia wanatoa fursa. Kwa hiyo pale watu watakuja pale, watauza machapati, watauza maandazi, wengine watauza kuni, wengine yani watauza maji. Unajua supu na maji mzee. Tena kama vipi watu wajiongeze waje na pilipili. Unauza pilipili, mimi nakwambia ndugu yangu, unauza pilipili. Njoo na pilipili utauza. Ushaelewa? Kwa sababu kuna watu watakuja kuvamia shughuli sio yao, na kila kwa sababu sisi hatuna yana. Waje. Watakuja kina Mchome watakuja 100, mimi nakwambia. Yaani wakina Mchome watakuja 100. Supu. Unajua supu wewe.
Basi mwanao Mchome.
Mchome mimi na miss Mchome ana si umeona yuko Dodoma. Ameenda kuwakilisha makolo wengine. Madunduka. Watu wanapenda furaha bwana kwenye mpira, furaha football. Wewe unaona jinsi anavyodibu Aziz Ki, amepiga, amerudisha huko, amegusa, piga kichwa. Unajua burudani mpaka moyo wenyewe unashuka kama unakunywa Pepsi ya baridi. Sawa. Lakini ukikwenda kwa ndugu zangu kama vile kama unakula makadi, babu Jobe amepiga. Wewe nini? Hamumuone Aziz Ki anavyocheza? Ushaelewa? Kwa watu wanapenda burudani. Yaani ukiona angalia mpira sasa hivi wa Yanga, unaweza kuweka tu soda hapo unashushia maji. Lakini ndo kule upande wa pili lazima uwe na panado mkono huu, tena unakuwa unatetemeka hivi kama Arsenal wanataka kuchukua ubingwa wamekosa, wanatetemeka hivi.
Bwana Lyanga, mimi nikushukuru sana, wala wataongea mpaka kesho.
Sio kesho mpaka kesho kutwa. Yaani unaweza kuongea hapa mpaka tarehe 25 ndoo inakuja pale. Unajua kombe la mwaka huu linatoka wapi? Yaani BC unajua ametengeneza wapi kombe la mwaka huu?
Wapi watengeneza?
Nyi tulieni ndio mje kuona mwali sasa. Tunasubiri tu hapo maneno ya Tarabu. Oh, lile kombe kama kinu. Oh, lile kombe kumbe wao wamekosa hapo ujue. Wao kombe lao la mwisho walibeba kwenye kenta kama miogo. Kama miogo unaambiwa kwenye kenta kombe la mwisho. Zambi kweli ujue.
Nakushukuru sana.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku hii ya leo. Hao ni mashabiki wa Yanga ambao wako na furaha kubwa sana, ubingwa wa 30. Lakini kikubwa zaidi fahamu kwamba tunapewa udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo hapa tuko Temeke Sudani, kona ya kwenda Tandika, lakini kuna matawi mengine pia pale Kigamboni, Mali Asili Mikwambe, lakini mbali na hapo tupo Big Shangwe ndani ya shule ya Camel All na Kibada shule pale Kigamboni. Mbali na hapo pia tupo Buguruni Rozana mkabala na koteza polisi Mtoni kwa Azizi Ali. Tembelea Instagram page yetu kwa jina la @officialjrmtita_unisex, ujionee saluni zetu zote, ujionee vifaa ambavyo vinatumika kutolea huduma mbalimbali. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona wateja wetu wakipendeza.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.